Sana safari mdogo wangu.
Nipo dada, asante sana.
Vipi hiyo biashara yako ya nazi? Unahisi itakulipa kweli? Kwani usitafute biashara nyingine mdogo wangu?
Nisikilize dada, unajua kule kijijini nazi zinauzwa bei rahisi sana. Kwa mawazo yangu ninavyoona, nikienda kule nikazileta hapa mjini nitapata faida sana, kwa sababu ya bei nitakayokuja kuuza hapa. Nahisi itanilipa sana.
Nikusifu sana mdogo wangu. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kukubadilisha wewe. Maana kutoka kubeti kwa mipira yako mpaka kwenda kwenye nazi ni jambo zuri sana. Maana umri unakwenda mdogo wangu, ni bora tulivyoamua. Na hivi karibuni utaanzisha tu familia yako mpya. Utaniacha mimi dada yako hapa. Ninachokuomba mdogo wangu, uweke ubulazamini pembeni, ufanye kazi. Umri unakwenda, haurudi nyuma ujue. Kwa hiyo ninachokuomba ufanye kazi, utanishukuru dadako baadaye. Utaona faida yake kabisa. Sawa baba?
Tatizo dada yangu, naongeaga sana. Maisha Mungu ndo anapanga. Mungu kila kitu ndo anapanga. Kwa hiyo kubeti sio tatizo sana, tatizo ni kipato. Tuachane na hayo. Vipi mjomba wangu hajarudi?
Huyo tena kama unavyomjua mjomba wako mapema sana mpirani. Mpira uko kwenye damu kwake.
Mungu atamjalia. Wazungu wanasema dream comes true. Dada, acha mimi nikapumzike, nimechoka sana.
Na kwa mdogo wangu umechoka. Nenda kapumzike. Kesho tutakaa tutajadili mambo yetu kabisa.
Ayo yelelele. Ayo yelelele.
Pole mwanangu. Kesho nitakupeleka hospitali, sawa baba? Pole kipenzi.
Dada, vipi?
Kama kwema.
Anko ujambo?
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Vipi, mbona hujaenda shule tena?
Ah, mjomba wako bwana hatujalala. Anaumwa. Sio nini, itabidi nimpeleke tu hospitali, hamna namna.
Nini shida tena? Anko pole.
Asante mjomba.
Dada, mimi nataka nifike hapo juu kwa ule jamaa wangu. Basi baadaye utanijulisha basi kitakachoendelea.
Sawa mdogo wangu.
Kaza mama, pole.
Adamu. Wewe Adamu. Adamu. Wewe mwana wewe. Wewe Adamu. Huyu mtoto tena wapi tena? Aende kwenda shule. Adamu.
Sasa kitoto kitakuwa kimeenda wapi tena? Shule, mpirani.
Madam, shikamoo.
Marahaba sema, za huko.
Salama.
Vipi? Haya. Wewe sema, umenionea huko nani wangu yule mtaruko wangu?
Huyu Adamu
Naongea yupi sasa?
nimekutana naye huko njiani, kuna marafiki zake wanaenda shule, lakini wamebeba mpira.
Yaani huyo Adamu anaumwa anaendaje shuleni jamani hivi? Au marafiki zake, yaani wanamtia ujinga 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 mtupu yani.
Anaumwa.
Anaumwa Adamu.
Hivi unajua madamu mwanao anapenda sana mpira. Jitahidi ukilinde kipaji chake, anaweza akaja kuwa mtu mahiri sana hapa nchini. Anaweza akaja kuwa kama Samatta au wakina sijui kina Ronaldo, kina Messi. Wanataka huku kuchi.
Siwema. Sio kwamba mimi sipendi mwanangu acheze mpira. Napenda sana. Yaani huenda hata haya maisha niliyokuwa nayo sasa hivi atayakomboa yeye. Yaani akashika hapa smart, hapa nini? Kumbe Ronaldo yuko hapo, yuko Ulaya. Lakini nataka kwanza asome. Akishasoma, akishakuwa na elimu, mimi sizuii. Acheze mpira mwanangu, na ndio maana nikipata kimia mbili changu namnunua jezi zake. Nikipata mia yangu namnunua jezi yake, ili kwamba ili aone mamangu ananijali. Ili akishafanikiwa huku sitaki aongelee mambo ya baba. Mama, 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 mama. Mimi mwenzako nitatoka, nitatoboa, nitakuwa na gari yangu, nitakuwa na nyumba yangu. Haya maisha nitakuwa sio ya kwangu tena. Nakuachia wewe zamu yako. Sawa?
Hapo umeongea kweli. Unajua wachezaji mpira hawa mbali na vipaji vilivyokuwa navyo, lakini pia inabidi wawe na elimu kidogo. Ikitokea wameenda nje huko, mambo ya hi, yes, hello, wao wanajua jua.
Ujue hapo sasa uko kwenye njia yangu. Yaani umevaa uhuska wa mzazi kabisa. Yaani hapo umekaa kabisa kimama mama. Japo sio mama. Yaani ninachokitaka mimi mwanangu wa damu awe na elimu kubwa. Mpira unafuata. Na napenda sana mwanangu awe mchezaji. Najisikia fahari. Nitakuwa sio mwenzako tena. Naringa tena na simu yangu smart inakaa huko. Nitakuwa na simu yangu ya smart huku nakuwa na kipochi changu. Ufikiri nitakuwa kama wewe na utaniona kumtaani. Taringa. Wewe bwana wewe usijizungu. Leo zamu yako kununua umeme.
Jamani, si nimenunua juzi tu mimi.
Mama tuko nyumba kupanga, una pasi, una si feni, si una nini? Mimi na taa tu. Na kakangu na taa. Mume wetu elfu mbili mwisho wa mwezi. Wewe na mwenzio. Zamu yako kununua umeme. Na tu kununua umeme, niangalie TV kwako.
Haya, nitanunua.
Ingia huko.
Ayo yelelele. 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 Ayo yelelele.
Jamani, tupeane hizo posho tukapate hela ya supu, maana hapa nilipo hata sielewi.
Posho utoke wapi? Yaani jana kwenyewe kulikuwa hakuna hata maajabu. Yaani bora hata wewe ubakia nyumbani.
Sema nini? Nyie msiwaze wala nini. Show yote nitasimamia. Jiandaeni tukapige supu.
Hayo ndo maneno, sio huyu anatuletea ugaigai wake hapa. Na wewe wa damu ngumu sana, ukipata hela haijulikani, ukikosa hela haijulikani. Sijui tukuweke kwenye fungu gani we dada.
Ushaanza. Kwa maneno yote hayo yanakutoka baada ya kuahidiwa supu, si ndio? Ina maana ushasahau wema wangu wote nilokufanyia. Jamani. Haya.
Wema gani?
Wema wa kukopwa.
Wewe ukopwi. Ukopwi.
Jamani, twende tukanywe supu.
Kihelehele sasa kama linalipia yeye.
Basi nenda wewe.
Naenda.
Kwa hiyo tunaenda au mnagombana?
Tunaenda kwa supu.
Dada, vipi?
Poa, vipi mdogo wangu?
Umeshindaje?
Sawa, vipi?
Vipi mjomba anaendelea?
Unajisumbua sumbua kuuliza huko mjomba wako. Yeye alikisema huko sina wenzio wamemfuata ameenda naye si shuleni huko.
Enda nena shule. Nimejichanganya kununua matunda, najua nampelekea mgonjwa wangu nyumbani. Haya shida mtampaga na utakula naye mwenyewe.
Mjomba wako unajua tena akili zake. Yeye na mpira kama chizi wa mpira.
Hmm?
Ah.
Vipi hapo? Dada, si umeenda naye hospitali lakini?
Nimeenda naye.
Wamesema nini shida?
Basi kuna mambo mengi, ana malaria ya tumbili.
Ana michezo mingi sana. Aliko ndani.
Ayo yelelele. Ayo yelelele.
Ah, oh, inauma, maumivu tu. Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, ah, inauma. Ona mama mzazi analia, wewe ndo mtoto anategemea, tegemezi kwa familia, inauma. Basi bora ungesubiria, umri nao ungesogea, mama yako ungemlea, mbona mapema, mbona mapema, mbona mapema umeondoka, mbona mapema umeondoka mapema. Inauma, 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 inaumiza, inauma, umeondoka mapema. Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, ah, ah,